Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka kiduku ambacho pembeni tutaweka X style, katikati tutaweka kiduku. Vifaa ambavyo tutatumia ni kama hivyo ambavyo vinaonekana kwenye screen yako. Tutakuwa tuna uzi, tuna selfie, rasta aina selfie pamoja na jeli ambayo tutakwenda kusukia. Haya, kwa kwanza tutakwenda kuanza kukata ile sehemu yetu ya way, zile way mbili. Tutakata hizo way mbili. Baada ya hapo tutaanza kutengeneza X zetu. Kumbuka kama nilivyosema, tunakwenda kusuka kiduku, lakini tutatengeneza X style pembeni ambazo zitakwenda kukutana kati. Hii ndio style ambayo tutakwenda kutumia leo kwenye kusuka style yetu hii ya kiduku. Hiyo ndio jina ambalo maarufu sana, inafahamika hivyo, lakini kikubwa ni kwamba tutasuka X pembeni, lakini katikati tutakwenda kushonea ama kucrochi selfie yetu. Unaweza kwa crochet ama ukashonea weaving. Ni vyovyote vile ambavyo unapenda. Katikati wengine wanatumia weaving kushonea, lakini wengine wanatumia kama sisi ambavyo tumefanya hapo. Unaweza ukatumia pia njia ya crochet kwa kutumia nywele selfie au nywele yoyote ambayo yenye asili ya mawimbi ambayo unaweza ukacrochet hapo mbele. Haya, kikubwa ambacho kinaendelea hapo, tunatengeneza ile X yetu ambayo tutakwenda kuzitengeneza zikawa katika mfumo wa kutazamana ama upande wa kulia na kushoto, then tutaunganisha katikati. Unaona jinsi ambavyo tunatengeneza. Yes, wakati tunaendelea kutengeneza, ningependa kuwasisitiza kwa wale ambao ni wageni katika channel yetu, kwanza tunawakaribisha sana, karibuni. Lakini pili, hakikisha umebonyeza button yako ya subscribe hapo ili kuwa member wetu ambao watakuwa wanafuatilia darasa hili, ili iwe rahisi tutakapoposti video mpya iweze kukufikia kwa urahisi kabisa. Na ukisha subscribe hakikisha umeweka button yako ya notification iwe on, na kama wewe ni mlengwa wa zamani ambaye ni mwanachama wetu, umekuwa ukitufuatia kwa muda mrefu, hakikisha umepita kwenye video zetu zote ambazo tumeposti. Pengine labda ulipitwa na video fulani, unaweza ukaingia katika channel yetu na ukaangalia video zetu ambazo tumeposti. Unaweza ukakutana na kitu ambacho pengine kilikupita kwa namna moja ama nyingine. Yes, baada ya kumaliza kusuka hapo sasa tunakwenda kutengeneza style tu. Tumeamua kuweka cornrows moja hapo. Kwa wale wasiofahamu, tunaposema cornrows ni mbinjuo tu wa kawaida. Unaweza ukasuka kwa njia ya kawaida mbinjuo, au ukasuka kama sisi tukiwa tunasukia nyuma. Tukisukia nyuma huo mbinjuo ndio tunasema hiyo ni cornrows kwa nywele ya kusukia nyuma. Lakini unaweza ukaisukia tu mbinjuo kawaida mbele, tumeweka tu kama iwe fashion, ila si lazima sana. Unaweza ukaweka hiyo X zikawa X tu peke yake, au ukapitisha huo mbinjuo katikati hapo, ama hiyo cornrows kama sisi ambavyo tunasuka hapo. Kwa hiyo tutakwenda kusuka hivyo, na baada ya hapo tutaweka X nyingine, alafu itaendelea tena cornrows moja, X nyingine. Kwa hiyo utakwenda kuweka kwa staili hizo. Itategemea wewe utapenda kuweka X ngapi, lakini kila baada ya X moja utaweka ka cornrows ama mbinjuo katikati. Sisi tuliamua kuweka staili yetu iwe hivyo, lakini unaweza tukaweka X zikawa X peke yake bila shida. Yes, wakati tunaendelea kusuka pia ningependa kuwakumbusha kwa wale ambao walitamani sana kujiunga na madarasa yetu ambayo tunafundisha kwa vitendo zaidi darasani, tukiwa tunafundisha live. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunatoa mafunzo yote ya urembo pamoja na ususi. Hivi vyote unavyoviona hapa utavipata darasani kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kujifunza, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Namba zetu za simu ni 0673232339. 0673232339. Utatupata kwa namba hiyo. Kama utakuwa na maswali yoyote kuhusu darasa, unaweza ukatupata kwa namba hiyo. Lakini pia unaweza kuwa umejaribu kufanya hiki ambacho tunakifundisha hapa. Tunakukaribisha pia kutuma feedback zako ama kile ambacho umejaribu kufanya kupitia namba hiyo hiyo. WhatsApp yetu iko on, unaweza ukatutumia na kutuonyesha kile ambacho tulikufundisha ukawa umejaribu kufanya ili tuweze kuelekezana zaidi. Yes, kama unavyoona hapo tunaendelea kutengeneza ile X ya pili. Tukishamaliza tutakwenda kusuka upande huu. Ni upande mmoja. Unaona kama tunavyokata hapo, nywele yetu inaishia upande mmoja. Tumegawa katikati kushuka chini. Na hapo ni baada ya kumaliza. Unaona jinsi ambavyo tuligawa katikati, tukasuka upande wa kulia, then tukamalizia upande wa kushoto. Baada ya hapo tunakwenda kuunga hiyo sehemu ya katikati. Ndio maana nilikwambia kwamba tunasuka mithili kama ile nywele tunaita upanga wa jogoo.
Kwa hapo tunasuka katikati, then tunakwenda kuunga na zile nywele ambazo tulifunga katikati za kutengenezea kiduku, ambao tutakwenda kusuka tu nywele ya mkono njia tatu, lakini kwa kutumia mfumo wa dawa ya mbu. Tutakwenda kuzungusha duara kama vile tunavyosema dawa ya mbu. Kwa hiyo twende tukasuke kwa pamoja. Baada ya kumaliza hapo, tutazungusha dawa ya mbu yetu, alafu tutakwenda kuandaa nywele zetu kwa ajili ya kucrochet. Unaona jinsi ambavyo tunasuka, tutakwenda kuizungusha hiyo dawa ya mbu. Unaona jinsi ambavyo sasa tunakwenda kuingia kwenye ile ya katikati, utaanza kuigawa, then utazungusha duara yako. Utazungusha duara yetu taratibu. Unaona jinsi ambavyo tunazungusha. Then tushamaliza kusuka nywele yetu. Hapo tutakwenda sasa kugawa nywele moja ya selfie. Kile kinywele kimoja tumekigawa vipande vinne, haitaki kuwa ndefu sana. Unagawa vipande vinne then utaicrochet. Kumbuka nywele yetu kabla ya kuikata tumeiweka kwenye maji ili kufanya ichambuke vizuri. Then ndio tumekata vipande vinne, alafu tutaanza kucrochet kwa kutumia vipande vidogo vidogo. Kwa upande wa mbele tutasimama mbele ili kuelekea mbele, ile nywele yetu iangukie mbele vizuri. Kama una crochet upande wa mbele, simamia kwa mbele ili ziangukie mbele upate muonekano mzuri wa kile kiduku chetu ambacho tunakitengeneza. Kwa hiyo tutakwenda kucrochet katika hiyo dawa ya mbu ambayo unaiona hapo. Then tukishamaliza kucrochet tutakwenda kuona muonekano wake wa mwisho. Lakini kabla ya kuona muonekano wake wa mwisho, tukimaliza hapo tutakwenda uta crochet, ukimaliza utaiprune. Baada ya kucrochet tuta prune, then tutakwenda kuona muonekano wake wa mwisho. Kwa hiyo tunaendelea kuicrochet nywele yetu kama ambavyo jinsi mnaona. Utacrochet vizuri tutaratibu, usigawe vipande vikubwa sana. Unaona jinsi ambavyo tuna crochet kwa utaratibu kabisa. Unapangilia hicho kisehemu chako. Sasa kama ungekuwa una weaving, kwa wale ambao watapenda kutumia weaving, hakikisha hapo unazungusha sasa kwa kushonea, utakuwa unashonea. Tofauti ni kwamba utakuwa unashonea weaving sasa. Yes, na hapo tutakwenda sasa kuona kipande cha mbele jinsi ambavyo tumemaliza. Hapo tushamaliza kucrochet. Zoezi linalofuata ni kuprune sasa, kufanya muonekano uwe mzuri ili apendeze. Kwa hiyo tutakwenda kuprune kulingana na muonekano wake wa uso. Tutaiseti vizuri kwa njia ya kuprune tu. Unaona jinsi ambavyo tuna prune, una prune vizuri. Jamani, kusuka kiduku ni rahisi kabisa. Ni njia ambayo iko simple, ni rahisi na haraka. Yes. Hapo tutakuwa tumeshamaliza kuprune na huo ndo ukawa muonekano wa mwisho wa mrembo wetu baada ya kumaliza. Mnaona jinsi ambavyo alitokea. Ilikuwa ni simple style ambayo ni simple lakini imependeza. Kwa wale ambao walitamani sana kufanya hiki kitu au ulikuwa unaona ukawa unajiuliza ninaweza nikatumia njia gani kufanya hiki kitu, hiyo ndio njia rahisi ya kusuka nywele aina ya kiduku kwa kutumia selfie. Tumetumia selfie pamoja na uzi, na nywele ambayo tumeisuka hapo ni kiduku kama unavyomuona mrembo wetu amependeza. Kwa hiyo jamani, kwa wale ambao mlikuwa mkipata shida jinsi ya kusuka nywele hii, I hope nitakuwa nimewasaidia. Naomba tukutane tena katika darasa ambalo linakuja. Mimi niseme nawapenda sana. Nitakwenda kuandalia somo ambalo litakuwa ni zuri na litakuwa lenye manufaa kupitia channel yetu hii hii. Kama nilivyoendelea kusisitiza, kwa wale wageni msisahau kusubscribe kwenye channel yetu, na kwa wenyeji endeleeni kutufuatilia, endeleeni kushare ili wengine waone video zetu na wapate kujifunza kupitia channel hii. Usisahau kucomment, kulike. Kwaherini, mimi niseme nawapenda sana. Karibuni tena katika channel yetu.